E bana leo tuna habari mpya kabisa. Tumepokea video kutoka kwa mtu wa system. Leo kavujisha uchafu wote wa Samia na kubwa kuliko amekazia kuhusu taarifa za kifo ya Samia ni kweli kabisa. Haya, mimi sitaki kuongea mengi ila nataka wewe mwenyewe uangalie video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Twende kazi.
Sikilizeni nyinyi watu, nyinyi viumbe. Kuna hizi takataka zinazojipendekeza kwa viongozi, hizi takataka sijui za UVCCM, sijui takataka gani sijui. Mkubali mkatae, Tanzania haina kiongozi. Tanzania ina viongozi wanaojali ufisadi, kumwaga damu, kuua watu isha kwa fashion. Na I think hata hao viongozi wameona wasisherekee sherehe za uhuru kwa sababu ya umwagaji wa damu. Acha niwape mfano. Hivi mmeshajiuliza kwa nini Bi Msumi alimuua nani yule aliyekuwa spika wa bunge Ndugai? Mshajiuliza kwa nini? Ndugai hakuwa mgonjwa, Ndugai hajawahi kuumwa. Ndugai kama mnakumbuka, Ndugai alikufa siku mbili baada ya yeye kusherekea ushindi wa jimbo lake. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Kwenye zile kura za maoni Ndugai akashinda. So the main point is alivyoshinda walikuwa wanajua huyu akirudi bungeni huyu tutasumbuana naye. Fyebe, wakamkata kichwa. Ndugai kauawa na Bi Msumi. Anayeongoza hilo genge la wauaji anakuwa ni Makonda, Mafwele pamoja na mtoto wa Bi Msumi Abduli. Abduli. Sasa huyu Abduli ni nani? Huyu Abduli wanaosema mtoto wa rais ni nani? Ana cheo gani kwenye nchi? Kama ni kiongozi basi tujue ana cheo gani, anaongoza nini, yupo idara gani, na kwenye hiyo idara ye ni nani? Ijulikane moja. Haikuishia hapo. Huyu mama aliyefariki huyu ambaye ndo alikuwa waziri wa afya, ambaye katolewa waziri wa afya, Bi Msumi kamtoa waziri wa afya, kampa Mchengerwa ambaye ni mkwe wake, akamweka mkwe wake kuwa waziri. Huyu mama naye leo mmeamka kafa. Najiuliza kwa nini? Sio kwamba aliumwa, alikuwa mzima na afya zake. Lakini yule mama yeye ndo mtu pekee aliyekuwa anajua siri ya hospitali zote Tanzania. Monchwari fulani ina watu kiasi fulani, monchwari hii walitoa watu kiasi fulani kwenda kufukia kwenye shimo fulani. Kwa hiyo wanachukua wale wote wanajua ile siri ya yale mashimo waliofukia wote wanachinja. Lakini pamoja na kuchinja chinja, leo niwaulize kama mna kumbukumbu zenu timamu ambazo zimekamilika, niwaulize tu swali. Hivi mnamjua Ummy Mwalimu alipo? Yule mama wa Tanga yule na alikuwa waziri kwenye sekta hiyo hiyo. Mnajua alipo ule Umi? Yule mdada wa watu, mnajua alipo? Hata ndugu zake sasa hivi wapigieni simu waulize ndugu yenu yuko wapi, na watakwambia nasi tunamtafuta, hatujui alipo. Kapotezwa kimya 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 kimya. Hilo mnalijua? Alafu still unakuta watu wanabwabwaja tu. What? Ya nini? Nguvu za nini? Eh? Okay. Another issues. Mnakumbuka kipindi Magufuli alikuwa ameshafariki mpaka Tundu Lissu yuko anaongea na asema, bwana huyu mtu yuko wapi? Mtu onyeshe, watu wanataka kumwona rais wao. Kulitokeaga tena mapicha picha kama haya ambayo yapo yanatokea sasa hivi, mara video, mara sijui mapicha, sijui Magufuli yupo na nani, mara nini, wakati maskini yuko monchwari, baba wa watu, huku Ikulu na kazana kuposti huku watu ndo wanaendelea kuhoji yuko wapi mzee, mbona tumuoni? Walikuwa wanaleta mapicha kama haya mapicha picha ambayo sasa hivi wako na posti ya Samia, mara eti sijui kapokea balozi, mara sijui kapokea sijui nani gani mabalozi, sijui wanaokuja kuapishwa, sijui wamepokea nini. Hey guys, sawa, mnatuwekea mapicha basi, kwani rais ni bubu? Sawa, mnatuonyesha yupo, rais gani asiyeongea ni bubu? Kama sio editing, yes, asimame aongee. Approve watu wrong, okay, mimi mzima wa afya, si umwi chochote, siko mortuary, siko ICU. Aongee tu, yani basi okay, basi aitishe kile kikao na wazee wake wale wa CCM, awashikie tena kiuno, awachongolee mdomo, awaimbie taarabu, kwa sababu Bimsumi hakosi la kuongea always. Always anakuwa maneno ya shombo manini nini, aongee. Si ni mzima wa afya, haina haja kutumia nguvu nyingi kuprove watu no. Bimsumi ni mzima wa afya, yes. Bimsumi hayupo monchwari, yes. Haumwi lolote, yes. Okay, kama yes, aje front, asimame kama jinsi anasimamaga kwenye jukwaa lake, atoe hotuba hata sekunde tu. Na hotuba Bimsumi hazikosi sana sana, imbaga tarabu nyingi, mafumbo mafumbo mengi sana kwa anayatoa. Why now inashindikana? What is going on? So Bimsumi kama yupo hai aseme haya picha picha ya hivi movie movie. Hata kipindi kwa Magufuli watu tuko tunaongea about Magufuli, yalikuja kama haya mapicha, mara iko hivi mara iko hivi. Picha zingine zilikuwa zinaenda mbali, wanaonyesha eti Rais Magufuli yupo kwenye ziara yake sijui Chato yuko wapi, lakini kwa na mapicha hakuna sijui nini kilichotokea. Watu walivyokazana ilitokea nini? Si waliamua kutangaza, wametangaza, na aliyetangaza nani? Bimsumi mwenyewe na miwani yake kama taa za nani za semitrelo. Kwa hiyo kubalini, mkubali, mkatae, Bimsumi ni muuaji na Mungu kajibu, na moto atakaochomwa sio moto wa kawaida, atachomwa moto wa gesi. Gesi yenyewe kutoka Lake Oil ndio itakayomchoma. Guys, acheni kupotoshwa na hizi propaganda za vijana wa UVCCM na hivi vijana vina vyenye njanja kali vikipewa visenti senti vya kula navyo vinaona kama vime. Achaneni nazo. Kama wanasema twende kwa hoja, waje wajibu hizi hoja zangu. Hoja yangu kubwa, na wauliza tena, kama Bimsumi ni mzima wa afya, haumwi lolote, hayupo mortuary, hayupo ICU, basi asimame dakika moja tu kwenye jukwaa lake aongee huku amesimama, na iwe kitu live anaongea, sio haya mamuvi oh, mara alikuwa na balozi gani, mara alipokea hati. Okay, amepokea, mnamwona anaongea, mnasema iko live. Live gani? Kuna rais anayesimama tu asiongee wala kutikisika? Aongea na mdomo, yani hata kuongea salamu. Acheni kupotoshwa na editing zinazofanywa na watu wa UVCCM, alafu Ikulu mnaenda kuposti upumbavu. Acheni kupotosha watu. Tarehe 25 Disemba tuna maandamano Tanzania, tuna maandamano ubalozi wa Tanzania nchini Kenya, tuna maandamano kwenye ubalozi wa Tanzania nchini Canada, Ottawa. Watanzania wote watakuwa pale kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 29, na itakuwa inarushwa live CP24 ambayo itaonyeshwa ni Canada nzima wataona, Lazima sasa ili tunalivalia njuga upya.
Je, wewe una maoni gani baada ya kusikia maelezo haya kutoka kwa mtu wa system? Na wasikiliza kwenye comments. Na comments 50 za mwanzo nitareply zote. Usisahau kusubscribe kama ndiyo mara yako ya kwanza kuiona channel hii. Asanteni na tukutane kwenye video ijayo.